Na uchaguzi wa serikali za mtaa, niliahidi kwa viongozi wa mkutano mkuu kuwapa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa kazi waliokuwa wameifanya. Zawadi ile, Mheshimiwa Katibu, wali nimeupiga wimbo ule, wako watu wakaanza kupita na maneno ya kuwagawa na CCM na kuwaambia Ojambi aliahidi milioni 10, ziko wapi? Lakini mimi Mheshimiwa Katibu ni muungwana sana. Nilipotaka kutoa milioni 10 nikajiuliza, na Mungu akaniongeza. Tayari wajumbe wameongezeka wa mkutano mkuu. Na kwa sifa walizozifanya wajumbe wale waliopita kwa mashirikiano mazuri na wana CCM wenzao, ndio wakaleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya pale wenye sifa nzuri wakaongezwa kuwa wajumbe wa mkutano mkuu kwenye kamati za wajumbe wale wanne wanne. Sasa nikaona napotoa milioni 10 nitawachonganisha wale mabalozi pamoja na kamati zao za mtaa. Nikasema kamati ya mtaa na wenyewe ni watu muhimu kwenye kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Lazima wote tukutane na kila mmoja apate haki yake anayostahili. Na kwa kuwa mwezi wenyewe Mheshimiwa Katibu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ningetamani siku moja nipate iftari na ndugu zangu wote. Lakini changamoto nayoipata Mheshimiwa Katibu, pale nyumbani kwangu kuna sehemu ya kuweka watu 1000. Umeona leo tumekuja kwenye ukumbi huu. Na nataka nitoe ahadi Mheshimiwa Katibu, nitajenga ukumbi wa kisasa eneo la kata ya Chanika, tuwe tunapata faraga zetu kwenye eneo letu pekee yetu. Ili CCM oye! Ili tunapokuwa na mkutano wa Chama cha Mapinduzi, unapoelekeza wewe watu hao 1000 wakuta wamekaa kwenye eneo letu la Chanika na sio kupanga kama hivi ambavyo leo tumepanga. Lakini Mheshimiwa Katibu, wakati nakuja niko njiani, katibu aliniambia wajumbe wako 1000. Nikasema katika wajumbe 1000 basi wao 1000 wote bila kubagua, aliyekuwepo nyumbani na aliyekuwepo hapa, ninatoa fedha taslim milioni 30 kama zawadi ya kazi walioifanya. CCM oye! Chanika oye! Chanika oye! BVR oye! We mtoto wacha kupiga mayowe, wacha wayaone wenyewe. We mtoto wacha kupiga mayowe, wacha we, wacha yaone wenyewe. Basi basi, DJ, muda uturuhusu. CCM oye! Kwa ndugu yangu katibu, sasa naomba nitoe maelekezo. Ima ilikuwa nataka uwe na mahusiano mazuri na ndugu zako. Unapowaambia nakwenda Chanika kuonana na wenzangu wa CCM walionichagua, watu wanakupa baraka, nenda kawasalimie salama salimini. Na nimekuja na kikombe cha mabegi, kibegi cha makombe, mmekiona hiki? Kwa hiyo ndugu zangu, hii fedha tumehakiki namba na katibu wa kata. Jumla wako watu
Na 92 3 93 93
892. Ngoja kidogo vijana, ngoja kidogo jamani, ngoja kidogo,
93 893.
ngoja vijana. Kwa watu 893, Mheshimiwa Katibu, 893 ukigawa kila mmoja akipata 30,000 ni milioni 26,790,000. Sasa kwa kuwa nilikuja na yote milioni 30, nikasema tuna matawi matano, kila mtu apate 30 yake, Lakini hela nisiondoke nayo nyumbani. Kila tawi nitalipa shilingi 500,000 ya mchango wa ofisi ya tawi, ambayo watu 500,000 inakuwa milioni 29,290,000. Mheshimiwa Katibu, naomba nikabidhi fedha hizo mbele yako na kushukuru sana na asante kwa kunisikiliza.
Hongera sana. Hongera sana. Asante sana baba. Umepiga mwingi.
Asante sana.
Hauna mbaya.
Nimekuwekea.
Hali maisha hayo baraka.
Nashukuru sana sana.
Asante sana mheshimiwa, mzigo ni wenyewe. Eh baba. Hauachi hapo tu, unauficha nini? Ah. Katibu kata na mimi nakukabidhi. Haya.
Hapo anatulea sisi 710,000 unatugea.
Ah, sawa. Haya. Kukabidhi. Atatolea maelezo.
Shughuli za uchujaji na uteuzi wa wagombea.
Nenda namba 6.
Namba 6 inasema, wajumbe nisikilizeni, ni marufuku kwa mwanachama yeyote anayetarajia kugombea au wakala wake kutoa misaada mbalimbali wakati wa uchaguzi unapokaribia, ambayo dhahiri ina lengo la kuvutia kura, isipokuwa kwamba kanuni hii haitamuhusu rais, mbunge, mwakilishi au diwani ambaye yupo madarakani wakati huo, kwa kuwa yeye atakuwa bado ana wajibu wa kuhudumia eneo lake la uongozi.
Rudia tena.
Kanuni hii namba 6
Hapo hapo hapo. Soma wewe kidogo kidogo afu mimi nitakufuatisha.
Ni marufuku kwa mwanachama yoyote,
Ni marufuku, sikiliza neno hilo.
ni marufuku kwa mwanachama yoyote
Marufuku kwa mwanachama yoyote anayetarajia kugombea au wakala wake kutoa misaada mbalimbali wakati wa uchaguzi unapokaribia, ambayo ni dhahiri ina lengo la kuvutia kura, isipokuwa kwamba kanuni hii haitamuhusu rais, mbunge, mwakilishi au diwani ambaye
anayetarajia kugombea au wakala wake kutoa misaada mbalimbali wakati wa uchaguzi unapokaribia, ambayo dhahiri ina lengo la kuvutia kura, isipokuwa kwamba kanuni hii haitamuhusu rais, mbunge, mwakilishi au diwani ambaye yupo madarakani wakati huo.
yupo madarakani. Diwani oye! Yupo madarakani oye! Kwa wakati huu. Sasa wewe mshakunaku kishambenga, wewe ita mtu wako mjifiche kabla ya uchaguzi, sisi tunakupiga chini afu mtajua wenyewe la kufanya. Marufuku saa hizi. CCM oye! CCM oye! Kaa la kwanza. La pili, diwani ametoa fedha hii milioni 30 kwa watu wote, matawi mtapata 500,000 na watu wote aliyokuwepo hapa, aliyokuwepo nyumbani. Sasa na mimi naeleza, mimi ndo mjumbe wa halmashauri kuu ya kata hii, lakini ndo katibu mwenezi wa wilaya. Ikifika mpaka jioni tunaanza kuelezwa, wanatupigia simu wilayani, mimi sijapata langu, mimi sijapata langu, kachukua nani? Kamati ya siasa yote tunawapeleka maadili. Naeleza kabisa saa hizi. Hamchelewagi na watu hawachelewi. Aidha utapewa dhamana katibu wa tawi au utapewa nani, lazima dhamana ichukue katibu wa tawi kuhakikisha pale kwenye watu zake ambao walipopungua wafike mzigo. Haki ya Mungu nakwambia, nikifika saa 12 mpaka saa 1 anapiga mtu simu, mimi baba mpango wangu sijapata. Kamati ya siasa ya kata kwanza tunaingiza maadili mapema, tunaeleza. CCM oye! Chanika oye! Ametoa kijana wa watu. Bahati nzuri amesema aliyokuwepo yupo, Ambaye hayupo. Sasa ifike mara jioni, labda tu waliokufa ndio watafanya mahusiano na sie kwamba huyu kafa, sie tuje tuwapeleke wapi. Ukiona matumbo mtu amekufa au katibu wa tawi, nipigie mimi mwenye wilaya, mwambie bwana mtu huyu ana hela yake amekufa, tutakuwa maelekezo apeleke wapi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo namkaribisha sasa bingwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, hana mbambamba, hana longolongo, yuko strong, yuko vizuri, mpambanaji. Mimi ndo mtu wangu, sina shida naye, ananisaidia, anafanya kazi vizuri, ananisapoti, hana longolongo, hana chukichuki, hana fitina fitina, hana chupuli chupuli. Yale ni oye! Yale ni oye! Karibu mzee.
Mwenezi bingwa Mwanachanika, ndugu yangu mwenye mkuu Sangalaza, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Ilala, ndugu yangu Mizungu ambaye tumekuleta kata hii ya Chanika kama mlezi kwenye zoezi la BVR, mheshimiwa diwani wa kata hii ya Chanika na naibu meya wa jiji letu la Dar es Salaam, ndugu yangu Ojambi Wasaburi, ndugu wajumbe wa kamati ya siasa ya kata mlioko hapa, natambua uwepo wenu, sekretarieti pia, wenye viti wetu wa mitaa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa matawi yote mlioko hapa, jumuiya zote za chama mlioko hapa, na viongozi ambao sijawataja kwa nafasi zao, lakini natambua uwepo wao katika ukumbi huu. Mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwenyekiti wa kikao hiki, mimi leo nimepigwa kidogo, nimepigwa mshangao na mshtuko mkubwa. Sikutarajia haya makubwa hapa. Tangu nimekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii, kwangu ni wilaya 5 au ya 6. Nilianzia Singida mjini, nikawa Ubungo, nikawa Morogoro mjini, nikawa Chamwino, nikawa Tabora mjini na sasa Ilala. Sijawahi kuona habari hii. Hii ndo ya kwanza kwangu. Da, kama kupiga sasa umetumia LMG, kweli umefanya jambo jema. Na niwaambie wazi, wakati nakuja hapa napata mwaliko wa shughuli hii, nilikuja nikitambua hiki anachokwenda kukifanya mheshimiwa diwani kinaruhusiwa na kanuni za chama. Angekuwa mtu mwingine ningeteleza na huyu mzee huyu hapa, msingemuona. Muoneni hapa mwanachanika mwenzenu, angeteleza kama kambale, angaambia unajua kule wilayani kuna shughuli moja natakiwa tufanye, katibu ametuita leo, sekretari tuna kazi, msingeona mtu hapa. Kwa sababu ambaye angeita shughuli hii labda mtu tu from nani from nowhere tu amekuja anataka kutoa tu si kuchangia si nini. Taratibu za chama zipo, atawasilisha kwenye kamati ya nini? Siasa. Na yenyewe itajadiliana, tupokee tusipokee. Ikisema hatupokei basi, na zawadi na pesa hiyo haitatangazwa, inapokelewa, hata taarifa nje isitoke. Lakini nilipoangalia naenda kufanya jambo hili ni diwani wa kata, nikasema ni wajibu wangu kufika mapema. Kwa hiyo kwanza niombe radhi, nilikuwa na nguo hizi kwa sababu leo natembelea vituo. Natembelea vituo vya kuandikisha. Kwa hiyo wakati nimeanza kazi hii siwezi kwenda na ile sare kwenye vituo kwa sababu ya kuleta sintofahamu na taharuki. Ndio maana nimevaa nguo hii kwa sababu na kazi maalum, niwie radhi, si kawaida yangu kuvaa sare ya chama. Kabla sijashusha maua kwako Mheshimiwa Diwani, hebu niseme mawili matatu. La kwanza, tulipoanza zoezi la BVR hili mwanzoni, maandalizi yake, tulishusha fomu. Katibu kata mpaka leo hamjawasilisha zile fomu kata yenu ya Chanika. Lakini kata nyingine waliowasilisha fomu tumeshaingiza namba za simu za wale ambao hawajaandikishwa kwenye BVR, na jana usiku tumeanza kuwakumbusha kwa message wakajiandikishe. Kwa hiyo niombe hizo fomu leo kwenye gari iko pale, ni kubwa, kama ni kiasi gani tutazibeba tuzipeleke wilayani leo. Lakini jambo la pili, Tumeandaa fomu kwa viongozi, na mimi leo nimeshukuru hapa naongea na viongozi. Tunapokwenda kwenye zoezi la uandikishaji, kila kiongozi wa Chama cha Mapinduzi atakuwa na fomu yake, na leo utakaa mlangoni. Kila anayetoka hapa, na naona kama hazitoshi pia, kila anayetoka mlangoni anapewa fomu yake, akahakikisha ameshawishi waliowaorozesha kuandikishwa kwenye BVR. Hii wenye vitu wa mitaa, kamati ya siasa, yani hii aliyemo humu leo anatoka na fomu. Si ndio? Ndio uongozi. Kuna haki na wajibu. Mnataka nani akakufanyieni kazi? Tuwe tunakutana tu kwenye mifuko ya Simba hii. Kwenye kazi wapo. Leo kila mtu akatimize. Na watakayerudisha fomu iko wazi, hana sifa ya kuendelea kwa kiongozi ndani ya chama. Ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 77 toleo la Disemba 2022, ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza, lengo la Chama cha Mapinduzi ni kushinda chaguzi katika vyombo vya dola, serikali kuu na serikali za mitaa, Tanzania bara na Zanzibar. Kwa kama kuna kiongozi hapa anapambana na ibara hii, hataki tushinde kwenye chaguzi, huyu hatufai, hana faida kwenye chama. Tumekutana hapa ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola na si vinginevyo. Hapa hatupo kwa ajili ya vikoba, hatupo kwa ajili ya kukutana si sakosi. Hii sio sakosi, sio vikoba, ni chama cha siasa chenye malengo na madhumuni ya uwepo wake, na lengo letu kubwa ni kushinda kwenye chaguzi. Kama kiongozi hapa hatajua ana wajibu wa kuhakikisha anatuandikishia watu angalau watu 20, watu 10 amewapeleka, amewashawishi, wameboresha taarifa zao na akajaza, huyo hatufai dhahiri shahiri. Kwa hiyo kama viongozi mnao wajibu wa kuhakikisha mnaandikisha kila mwananchi, awe mwanachama awe mpenzi mkereketwa wa Chama cha Mapinduzi, hakikisheni mnawaandikisha. Tukisema leo Mama Samia mitano tena, haitokei mitano tena Mama Samia kwa miujiza, bali ni kwa kwenda kumpigia kula utakapofika wakati wa kupiga kula. Tunakwendaje kupiga kula kama hatuna kadi za kupigia kula? Hatujachelewa. Ndio maana zoezi hili limeanza leo hadi tarehe 23. Tujiandikishe wasiokuwa na taarifa, hasa vijana waliohama kutoka sehemu mbalimbali. Tukishaboresha taarifa zetu, unakaa na kadi yako ya kupiga kura, unasubiria Disemba, unasubiria Oktoba, Novemba, kwa kadri tume ya uchaguzi itakavyoamua uchaguzi uwe lini. Ikifika siku ya kupiga kura, unakwenda unapiga kura. Hapo ndo unapokamilisha dhana ya Mama Samia mitano tena.